Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na leo tena tunaenda kuangalia moja ya swali ambalo huenda ndugu mpenzi mtazamaji umekuwa ukijiuliza au watu fulani wamekuwa wakijiuliza. Lakini nikukumbushe kwamba ikiwa bado huja subscribe katika channel yetu, kumbuka kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unaendelea kupata jumbe fupi pale tu tunapoweka video katika channel yetu. Na tunapoanza kabisa, swali la leo linasema, je, vitabu vya Biblia vilichaguliweje? Je, vitabu vya Biblia vilichaguliweje? Ukiangalia katika kitabu cha Zaburi 12 fungu la 6 na la 7, neno la Mungu limeandikwa, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Wewe Bwana ndiwe utakayetuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki hata milele. Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyopitishwa katika kalibu. Na tunaenda kuangalia juu ya maneno ya Bwana, yani Biblia. Haya maneno yalichaguliweje? Kimsingi kulikuwa na vitabu vingi sana ambavyo vilikuwa vimeandikwa na watu katika kipindi hicho cha zamani, vitabu vya historia, vitabu vya namna tofauti tofauti. Lakini kulikuwa na vitabu ambavyo Mungu aliwavuvia waandishi wake. Na Biblia inaunganishwa na vitabu 66 ambavyo vimeandikwa na watu 40 kwa muda wa takriban miaka 1500. Na hivi vitabu sasa, katika kuchaguliwa kwake kulikuwa na nyakati tofauti tofauti ambazo zilihitajika kutumika katika kuvichagua na kuvichukua na kuvigundua hivi vitabu. Na wakati wa kwanza, au wazungu wanasema phase ya kwanza, ilikuwa ni wakati wa Ezra na Nehemia, wakati ambapo wana wa Israel wanatoka utumwani. Kulikuwa na uchaguzi wa vitabu kutengeneza Agano la Kale, na huu wakati ulienda mpaka takribani miaka 200 kabla ya Kristo, na Agano la Kale likawa limekamilika. Hawa watu hawakuvichukua tu vitabu hivi hivi, waliongozwa na Roho Mtakatifu, waliongozwa na Mungu mwenyewe katika kuchagua vitabu ambavyo aliwavuvia waandishi wake kuviandika. Lakini wakati wa kanisa la awali, vitabu 27 vilichaguliwa, vitabu ambavyo ndivyo vinavyotengeneza Agano Jipya. Tunamuona Paulo akinukuu, Petro akinukuu maneno ya Paulo kama scripture, yani maandiko matakatifu. Na hii pia haikuenda hivi hivi. Watu hao waliongozwa na Roho Mtakatifu kwa maombi mengi katika kuchagua vitabu vipi ambavyo vilikuwa vimevuviwa na Roho wa Mungu, vimevuviwa na Mungu mwenyewe. Na hii historia inadhihirisha ni namna gani Mungu ameyatunza maneno yake ambayo ameyavuvia tangu kuwepo kwa wakati. Mungu amevitunza vitabu hivi hata leo. Ni uthibitisho kwamba neno la Mungu linaishi na neno la Mungu lipo kwa ajili ya kutuonyesha hata mwisho wa wakati. Jambo kubwa ambalo nahitaji wewe na mimi tulichukue ni kwamba neno la Mungu litadumu milele, na haijalishi limepitia katika nyakati tofauti kiasi gani, kutawanishwa katika nyakati tofauti tofauti kiasi gani, lakini litadumu milele.